Mwenye nguvu, ufalme ni wako na nguvu na uweza na mamlaka. Hamna Mungu aliye kama wewe. Heshima zikakurudie Baba wetu. Kama si wewe mfalme, hatungekuwa vile tulivyo leo. Lakini tuko vile tulivyo leo kwa sababu mfalme imekupendeza, ili kwamba tuwe vile tulivyo, maana umetupa neema ya kuzidi. Leo hii mfalme, mbariki msikilizaji wangu na mbariki Bwana anayenitazama. Bwana zidi kumpigania kwenye mambo yake yote. Kuna wale wanakutarajia Bwana, wanakutazamia kwa miradi mitofauti ambayo wako nazo. Kuna wale mfalme ambaye wanakutarajia kwa makuu na mipangilio walionayo. Naomba Bwana ukaweze kuwapigania. Leo hii Bwana nakabidhi wale ambao mfalme Mungu ni wagonjwa, wana wagonjwa mahospitalini. Naomba Baba siku ya leo ukawakumbuke kwa jina la Yesu. Kuna wale mfalme hawajisikii vizuri kwenye majumba yao. Mungu anatazama Bwana video hii wakiwa hawajisikii. Baba naomba Bwana ukawapiganie na kuwaponya katika jina la Yesu Kristo. Wengine wamekuaminia kwa mambo makubwa maishani mwao. Baba wetu fungua njia milango Bwana kwenye maisha yao. Kumbuka mayatima na wajane Bwana. Mungu wetu umesema kwamba ewe mfalme ni baba wa mayatima na pia ewe ni baba wa wajane. Leo hii mfalme fanyika msaada kwao. Bwana kwa jina la Yesu siwaache. Kuna wamama wazee wazee mfalme tumewaacha kule manyumbani. Mungu wangu naomba ukawapiganie wamama wetu hawa. Wapiganie Mungu mama zetu hawa. Mungu wa rehema zidi kuwapigania na kufungua na kuwapa na kuwa msaada kwao katika jina la Yesu Kristo. Na wengine ambao mfalme tumewasahau wazazi wetu manyumbani. Wengine wameenda kuja mijini wakasahau wazazi wao. Baba naomba kwa jina la Yesu Bwana ukawakumbuke watu kama hawa ili kwamba wakakumbuke wazazi wao. Mungu wangu wakaweze kuwatunza. Baba wetu usiku wa Mungu wa mbinguni, ninapojifunza neno hili na watu wako, wacha liwe msaada pia kwenye maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Ukawafundishe pia na kuwainua mfalme, maana wewe ni Mungu wetu, tuko mbele zako na tuko chini yako. Pasipo wewe hatuwezi lolote, tunaweza mambo yote ukiwa pamoja nasi. Twasema asante Mungu mwenye nguvu, kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki sana. Wewe unayenitazama siku ya leo, wewe ni mtu wa maana sana. Bwana asifiwe sana. Wewe ni mtu wa maana sana. Mungu anakupenda kuliko yoyote yule. Na ndio sababu amekupa uzima, na ndio sababu amekupa furaha na amani, na ndio sababu amekupa siku ya leo upate kuishi. Ni kwa sababu Mungu wa mbinguni anakupenda. Na leo hii nataka kuongea pamoja na wewe. Jana nimeleta ujumbe fulani ambao unaongea kuhusu wokovu. Nikaleta ujumbe kuhusu wokovu, maana watu wengi siku ya leo hawajui wokovu ni upi. Wengine wanakwenda makanisani tu maana hawajui wokovu ni upi. Lakini kuna tofauti ya wokovu. Mtu unapata kwamba anakwenda kanisani lakini tabia zake haziambatani na wokovu alionao. Hiyo ni kinyume cha mapenzi ya Mungu. Wokovu, mtu anapopokea wokovu lazima kuonekane tofauti katika maisha yake. Mtu anapookoka siku ya leo na kujua na kuwa katika njia hii ya wokovu, lazima anabadilika. Kama mtu alikuwa muuaji anakuwa si muuaji tena. Kama mtu alikuwa ni msherati anakuwa si msherati tena. Kama alikuwa ni mtu wa mlevi anakuwa si mlevi tena. Ndiposa Yohana akasema kwamba zaeni matunda yanayoambatana na toba. Hiyo ndio sababu. Bwana asifiwe sana. Nataka nikuambie siku ya leo, unapookoka lazima ubadilike. Nikashiriki kuhusu Paulo. Paulo alikuwa mtumishi wa Mungu, alikuwa ameifuata njia mbaya ya kuwaua wana wa Mungu, ya kuwaua watu ambao wanamwamini Yesu Kristo. Maandiko inasema ya kwamba alipokwenda sasa pale Damascus akiwa na kibali kabisa cha kuwaua watu wa Mungu. Neno la Mungu linasema namna gani? Mungu alikasirika naye. Yesu akakasirika, na kwa sababu ya hiyo nuru ikampiga akawa kipofu. Lakini wakati nuru ilipompiga akawa kipofu, maandiko yanasema kwamba inuka, nenda kwa Anania, maana nimekuchagua kuwa nani? Kupeleka neno langu kwa mataifa. Alibadilika na akaanza kuhubiri pale pale kuhusu habari njema. Alibadilika akakuwa mtu tofauti, mtu kutoka kwa muuaji kwa mtu kuwa mhubiri. Nataka niseme hivi, uokovu ni namna hiyo. Leo nataka nishiriki pamoja na wewe jambo tofauti sana. Nilikuwa nataka kuendeleza kuhusu wokovu, lakini Mungu akanisaidia kuangalia, akanisaidia kunipa ujumbe kama huyu ya kwamba nishiriki pamoja nawe kuhusu unabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea nawe kuhusu unabii.
Kuna tofauti ya unabii na kuna tofauti ya roho ya uaguzi. Na hii inapatikana katika ukisoma kama ni msomaji wa Biblia, utapata wakati ule wa Paulo, wakati alikuwa na Sila akienda kuhubiri Injili, kitabu cha Matendo ya Mitume, alikuta mwanamke fulani ambaye alikuwa na roho ya uaguzi. Huyo roho ya uaguzi angeweza kukuona ukiwa hata maili kadhaa ukikuja, angeweza kukuona. Kwa hivyo walipompata yule mwanamke, maandiko yanasema namna gani? Unajua maandiko yanasema namna gani? Yule mwanamke alisema hawa ni watumishi wa Mungu ambao wanahubiri habari njema ya Mungu, wametumwa na Mungu. Kwa hivyo wakarudi, Paulo akaona kweli huyu roho wa Mungu anaongea ndani ya huyu mwanamke, lakini baadaye alipofuata tena akaona hapana, huyu si roho wa Mungu anayeongea ndani ya huyu mwanamke, akaona sio roho wa Mungu tena. Katika hali hiyo akamwambia, aliporudia mara mbili ama tatu, akamwambia wewe na kuondoa wewe pepo mbaya mbaya, uondoke ndani ya huyu mwanamke. Maandiko yanasema kwamba roho mchafu alitoka ndani ya yule mwanamke, na wakati roho mchafu alipotoka ndani yake, maandiko yanasema namna gani? Hapo hapo ndipo waliposhikwa. Paulo na Sila akashikwa, wakawekwa ndani, wakawekwa korokoroni, kwa sababu wa msaada ama kile kipato kilikuwa kikipatikana kwa ule uaguzi wa ule mwanamke, basi ikawa kipato hakipatikani tena. Kwa hivyo unabii unafanya kwa karibu sana na roho ya uaguzi, na usipokuwa mwangalifu, na wakati tunaoishi siku ya leo, roho anayetawala sana sio roho wa Mungu kamili. Roho anayetawala siku ya leo ni roho ya uaguzi, kwa sababu watu wengi wanapenda watabiriwe, watabiriwe kila kitu, watabiriwe, hata wanataka kutabiriwa jina lao. Kuna watu siku ya leo wanataka hata watabiriwe jina lao. Yaani wewe unaitwa fulani, unataka utabiriwe hilo jina, ndio ujue, ndio yani ukue confidence kwamba hilo jina ni lako, ili hali unajua wewe unaitwa fulani. Kwa hivyo kuna roho ambayo imekuja duniani, na ndio Yesu akasema akaongea kuhusu mambo ya unabii. Nataka niguzie kidogo kuhusu pia ile ujumbe kwamba Yesu akasema ya kwamba kuna unabii Yesu alitoa wakati wanafunzi walipomjia, wakamuonesha hekalu ambalo limejengwa kwa dhamani kuu na kwa dhamani kuu. Katika kitabu cha Mathayo mlango wa 24 kuanzia penyewe, Yesu akatoa unabii akawaambia, mnaona haya majengo yalivyojengwa, yamejengwa vizuri sana, yameimarika sana, lakini kuna siku inakuja. Hakusema ni wakati gani, lakini akasema kwamba kuna siku inakuja, hakuna jiwe litakaa juu ya jiwe jingine, yatabomoshwa yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwaka wa 70 baada ya Yesu Kristo kuondoka, kile kilichofanyika ni nini? Kweli kweli kabisa ile hekalu lilibomoshwa, likaangushwa, na hakuna jiwe lilibaki juu ya nyingine. Kwa hivyo baada ya muda mrefu unapata kwamba unabii ulitimia. Bwana asifiwe sana. Unabii wa Yesu ukatimia. Na kwa hivyo akawapa watu tahadhari, akaambia wanafunzi wake jihadharini, maana kutakuwa na manabii wa uongo. Leo hii manabii wengi ambayo wapo si manabii wa ukweli, ni manabii wa uongo. Anakuambia kwamba nenda utapata kikombe mahali fulani. Hiyo sio unabii, hiyo ni roho ya uaguzi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tusipojihadhari, roho wa unabii wa uaguzi atatawala, utadhani kwamba ni roho wa Mungu. Na ndio unapata kwamba watu wengi wanapenda watabiriwe, na ndio sababu utapata kwamba wengi watapotoshwa kwa sababu ya unabii. Ili kwamba upate ukombozi, hauhitaji utabiriwe ndio upate ukombozi. Unamhitaji Yesu katika maisha yako. Yesu anahitaji tu aje maishani mwako na akuponye. Ni kuambia Mungu, nina matatizo haya, niponye. Si kuambia nabii akutabirie ugonjwa wako kisha anakuacha bila suluhisho. Bwana asifiwe sana. Wengine utapata unasuluhishwa shida leo, na kwa sababu ni roho ya uaguzi, au utapona completely. Utapona siku chache, baadaye ugonjwa unarejea tena kama vile ulivyokuwa. Kama mganga, unaenda kwa mganga leo, anakuambia kwamba umelogwa, na katika hali ya kuambia kwamba umelogwa, anakuambia kwa anajifanya anakutibu, lakini kwa muda mchache unarudi. Lakini Yesu akija ndani yako akuponye, yeye anakuponya kabisa, wala akuponyi kwa mchezo. Hebu tusome, maana naona muda wangu unakwenda sana, ili kwamba jina la Bwana litukuzwe. Kitabu cha Mathayo mlango wake ni wa 24 na mstari wake wa kwanza. Anasema kwamba then Jesus went out and departed from the temple, and his disciple came up to show him the buildings of the temple. And Jesus said to them, Do you not see all these things? Assuredly I say to you, not one stone shall be lifted here upon another that left Okay, let me repeat again verse 2. The Bible says, "And Jesus said to them, Do you not see all these things? Assuredly I say to you, not one stone shall be left here upon another that shall not be thrown down." Verse 3. Now, as he sat on the Mount Olives, the disciple came to him privately, saying, "Tell us when will these things be, and what will be the sign of your coming and of the end of the age?" Jesus answered and said to them, "Take heed that no one deceives you, for many will come in my name, saying, I am the Christ, and will deceive many. Hilo ndio jambo la kwanza Yesu anawajibu mstari wa 4, ya kwamba jihadharini sana, maana manabii wa uongo watakuja, na wengi watakuja kwa jina langu wakisema wao ni Kristo, na watawadanganya wengi. Bwana asifiwe sana. Huu ndio udanganyifu, lazima Mungu akusaidie uangalie sana. Mara hii tuna uongo mwingi ambao umeendelea kila mahali. Tuna manabii wengi ambao wamedanganya kila mahali. Watu wengi siku ya leo hawaelewi wokovu ni nini, hawaelewi mtu ambaye ameokoka kweli kamili ni nani. Mtu wengi hatuna uhakika wa wokovu ambao tuko nao kwa sababu tumechanganyishwa. Kama wakati ule wa Elia, wakati wa Elia, wakati ule ambapo kulikuwa na uharibifu mwingi mpaka manabii wengi walikuwa wametokea, hata wale wa ukweli hawakuwepo. Kalia akalia akasema kwamba niko peke yangu. Mungu akamwambia hauko peke yako, kuna wale wengine pia ambaye hawajafanya nini, hawajaabudu sanamu. Leo hii kwa jina la Yesu Kristo akasema kwamba bado wapo. Maandiko yanasema hivi, ikatokea Eliya akasema nataka tutoe ng'ombe mmoja, akaambia yule manabii Baal, anasema kwamba nataka muwe na ng'ombe mmoja na mimi niwe na ng'ombe mmoja, na tusije tukamwasha moto. Ule Mungu atakayewasha moto ile dhabihu, yule ndio Mungu wa kweli. Mungu alijidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hata kama manabii wengi wa uongo ndio wako wengi, bado tuko na manabii wa ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Yesu akaanza kuwaonya wanafunzi wake na kuambia kwamba jihadharini, kwa sababu wengi watakuja. And Jesus answered and said to them, "Take heed that no one deceives you." Alianza kuambia kwamba mjihadhari ili kwamba mtu yoyote asije akawadanganya, maana wengi watakuja kwa jina langu. Mstari wa 6, "And you will hear of wars and rumors of wars. See that you are not troubled, for all these things must come to pass, but the end is not yet. For nation will rise against nation." Akaanza kuongea sasa kile kitakachokufanyika siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena maandiko yakasema mstari wa 11, "Then many false prophets will arise up and deceive many." Mstari wa 11 kitabu cha Mathayo 25 inasema kwamba then many false prophets will rise up and deceive many, and because of lawlessness will abound, the love of many will grow cold, but he who endures to the end shall be saved. Nataka nikwambie hivi, Yesu akasema kwamba manabii wa wengi watakuja, na wakati watakapokuja watawadanganya wengi. Na leo hii tunapoangalia idadi ya wale ambao wamedanganywa na manabii wa uongo ni wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia siku ya leo unapoongea leo, na kwa sababu wengi wanakubali kudanganyika, wengi hawataki kufuata njia za Mungu, wengi hawataki kumtafuta Bwana, wengi hawataki kumtafuta Mungu, wameingia kwenye mtego wa kudanganywa na manabii wa uongo. Siku ya leo unapata kwamba kuna manabii anayekuombea, na kwa sababu wanasema kwamba ni wakati wa ufunuo, anakupa kifagio uende ufagie mapepo yote yatoke kwenye nyumba yako. Anakuambia fagia bedroom, fagia sijui sitting room, na anakuuzia kile kifagio uende utoe mapepo. Ule ni unabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule ni udanganyifu ambao unaendelea siku ya leo. Na kwa sababu ya kudanganyika na kwa sababu ya kutokuwa na mwelekeo, unapata mtu anaambiwa vile alivyoambiwa ili kwamba aende afanye nini, anafagia. Ule ni unabii wa uongo. Leo hii unapata kwamba watu wanauziwa mafuta. Mtu anachukua mafuta, ameandaa, anakuuzia mafuta kwamba yale mafuta yana uwezo wa kufanya mambo kadhaa. Wacha nikueleze katika maandiko yanasema namna gani. Yanasema kwamba mafuta yanatumika kwa sababu ya kuwapaka wagonjwa, ya kuwapaka magonjwa. Cha pili, mafuta inatumika kwa kuweka watu wakfu, kwa kufanya kazi ya Mungu. Viongozi wamechaguliwa kanisani, wao wanachagua, baada ya kuchaguliwa hivyo, wanatiwa mafuta kuifanya kazi ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine, alafu jambo ambalo nikirudia kwa ile ya pili, ya kwanza ni kwamba watu wakati tuseme mtu ni mgonjwa, wazee kanisani, watu wazee kanisani, the way maandiko yanatupatia mwelekeo wa mafuta, wazee huchukua yale mafuta na kwenda kuyafanya nini? Kuyapaka mpaka yule mgonjwa, kisha anapona. Lakini siku ya leo tumedanganyika kiwango kwamba mtu anakwambia unywe mafuta, yani yale mafuta yakae ndani yako ya anointing, unapotembea kila siku hakuna shetani atakufikia. Ule ni udanganyifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi tumeingia kwenye udanganyifu mkubwa. Imefika mahali kwamba watu hawategemei kuomba tena kwa jina la Yesu, lakini kwa sababu mnabii alimwambia kwamba omba kwa njia ya mafuta, basi unapata mtu amenunua mafuta ya maelfu ya pesa kwa sababu ya ili afanye nini? Aombe nayo. Maandiko yamesema kwamba ombeni kwa jina la Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Paulo pia anamkumbusha jambo moja. Kitabu cha Wakorintho, alipokwenda kwa Wakorintho, maandiko yanasema namna gani? Baada ya kwenda kwa Wakorintho, ilimbidi awe amemjua Kristo peke yake. Na huyo Kristo amesulubiwa, ili kwamba imani ya wale Wakorintho ibaki imemwamini Yesu, isiwe imeamini mafuta, chumvi na vitu kama hizo. Siko against vitu hivyo vyote, maana la vitatumika kwa wakati unaofaa, lakini sio kila kitu inatumika hivyo. Mpaka imani ya mtu anayeokoka leo inakuwa pale pale, anajua kwamba nisipotumia hii maombi yangu haisikiki, nisipotumia ushanga sitapata kile inahitajika kwa nacho, nisipotumia hiki. Inatakana watu wajue ni jina la Yesu peke yake tunatumia kumuomba Mungu. Ni kwa jina la Yesu peke yake tunapata vitu ambavyo tunavipata. Kwa jina la Yesu peke yake. Si lazima niwe na kitu hiki ndiposa nipate hii. Si lazima niwe na kikombe cha maji ndio sasa Mungu anisikie. Si lazima niwe na shanga fulani ndio Mungu anisikie. Mungu atanisikia tu kama mimi ni mwenye haki na mtakatifu na nimefuata neno la Mungu. Mungu atanisikia maombi yangu, atanipigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu upona kwa jina la Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kutumia kitu fulani. Na iwe ni mtindo wa kila mtu, kila kanisa lazima itumie, kila ministry lazima itumie ule mtindo. Wende kawa ulikuwa ni ufunuo wa mtu mmoja, Mungu alijalia labda akampa mtu ufunuo wa neno hilo, neno moja kwamba tumia mafuta kwa siku hiyo. Sasa imekuwa ni mtindo wa kila mtu. Mtu anayetolewa mapepo lazima awekewe mafuta ndio pepo atoke. Wapi tumeona maandiko yakisema kuhusu hayo? Maandiko inasema pepo anatoka kwa jina la Yesu, si kwa kutiwa mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio unabii ambao tuko nao, ambao unaendelea kwa sasa, na ni udanganyifu. Mapepo haitolewi kwa kutiwa mafuta, sasa ndio fire, never. Pepo anamtoka mtu kwa jina la Yesu. Mgonjwa anapona kwa kutiwa mafuta. Kiongozi anachaguliwa kanisani kufanya uchungaji ama kufanya kazi ya Sunday school ama kazi nyingine ya Mungu kwa njia ya kutiwa mafuta. Lazima watu tuelewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo kama Mungu atakusaidia wewe mchungaji mmoja, umetumia kitambaa mtu akapona. Sio kila kanisa na kila nabii atakuja kwa mtindo huo. Sio, hayo si maandiko. Maandiko hayasemi hivyo. Tujiadhari na manabii wa uongo. Yesu anasema mwenyewe ya kwamba wale manabii wa uongo watamanage, they will manage to deceive many. Bwana asifiwe. They will manage to deceive many, and that is the way now we see things. People are deceived. People are deceived by the false prophets. Wengi wameingia kwenye mitego ya kudanganywa. Ukisikia Yesu anasema kwamba ni wengi na ni Mungu, unajua Yesu mwenyewe ni Mungu. Na anasema ya kwamba wengi watashikwa kwenye mtego huu wa udanganyifu. Ujue kwamba ni wengi. Mpendwa, nataka nikueleze leo, ujue kwamba kile Yesu anasema leo ni ukweli. Wengi watashikwa kwenye mtego wa kudanganywa. Na ndio sababu ni vizuri kuwa mwangalifu. Siku ya leo watu wamekataa kusoma maandiko. Siku ya leo watu wamekataa kumwomba Mungu vizuri. Siku ya leo watu wamekataa roho wa ukweli, wajazwe Roho Mtakatifu wa ukweli ili wapate uelekevu. Siku ya leo watu wanataka wasomewe maandiko kanisani tu. Au, kila siku utapata mtu yuko kwenye Facebook au hana time ya kumwomba Mungu. Mtu yuko kwenye Twitter hana time ya kusoma maandiko. Mtu yuko kwenye YouTube kama vile mimi nilivyo kwenye YouTube, hauna time ya kusoma maandiko. Jiwekee mpangilio wa kusoma maandiko. Ukisoma neno la Mungu linasemaje kwa Wakolosai? Inasema kwamba neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu, mkitiana moyo na kuonyana.
Kitabu cha Waebrania mlango wa 10 mstari wa 25, maandiko yanasema namna gani? Ya kwamba msikose kusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya watu wengine, huku mkionyana kadri muonavyo ile siku imekaribia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunakutanika sana kanisani kwa sababu ya kuonyana na kutiana moyo kadri tuonavyo siku ile imekaribia, si kujitengenezea faida ya uongo na kudanganya watu wengi. Mungu atusaidie tuelewe maandiko. Jisomee maandiko yako kila siku. Weka mpangilio wako wa masomo kabla hujaenda Twitter, kabla hujaenda WhatsApp, kabla hujaenda kwa YouTube, kabla hujaenda popote unapokwenda, kabla hujachati na watu wako ambao uko na wao, jifunze kuwa na mpangilio wa kusoma maandiko. Bwana asifiwe. Na wakati udanganyifu utakapokuwa ukikuja, wewe utakuwa utaona ule udanganyifu kwa jina la Yesu Kristo. Yesu anasema ya kwamba wale manabii wa uongo watakaokuja watamanage kuwadanganya wengi. Bwana asifiwe sana. Ni juhudi letu kama watoto wa Mungu tukampende Mungu, tuheshimu Mungu na tutembee kwa njia zake, na kisha tuyasome maandiko. Tunapofanya hivyo, Mungu wa mbinguni atatusaidia. Wakati udanganyifu unapokuja, hatutadanganyika. Leo hii ninapoongea hivi, watu waliokuwa wameokoka zamani, watu wengi ambao nimeona, watu ambao walikuwa wa nguvu, waliohubiri kila mahali kwa nguvu sana, waliosikika kwa nguvu nikiwa hata bado niko mchanga. Leo hii unapata watu wamerudi duniani. Kama ni wanamuziki, wamerudi kwa muziki wa dunia. Kama ni wahubiri, wamekwenda kwenye mahubiri, yani kama wale wahubiri wamerudia dhambi ambayo si mapenzi ya Mungu. Tuyasome maandiko, tusidanganyikiwe. Leo hii unapata kwamba udunia umekuja kanisani kuliko Mungu. Udunia umekuja kanisani sana kwa sababu watu wa kiroho wameshindwa kukaa katika wokovu na kupractice ukweli na kuishi katika njia za Mungu ili kwamba waweze kuadhiri dunia. Maandiko yanasema, inaniambia namna gani? Pale wale wateule wa kwanza, mitume na Wakristo wa kwanza waliadhiri dunia. Sio dunia iliadhiri kanisa, ni kwamba kanisa lilikuwa na uwezo wa kuadhiri dunia. Na ndiposa Mungu atusaidie ili kwamba tuwe na nguvu na uwezo wa kuadhiri dunia. Watu watamani kujifunza vitu kanisani, si kwamba kanisani lijifunze vitu vya dunia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hiyo ndio inaitwa kudanganywa samba. Tunaona sasa watu wanadanganyika, wanafuata unabii uliopo duniani, unafuata tabia za dunia na unakwenda nao. Na usisahau kitu kimoja, maandiko yanasema namna gani? Kuwa rafiki wa dunia ni kuwa na uadui na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuwa rafiki wa dunia ni kuwa na uadui na Mungu. Na wakati umefika, wapendwa, niwaambie kwamba tugeuke. Tugeuke, tumwamini Mungu. Tusome maandiko, tukae kwenye maombi, tukae kwenye utakatifu, tukae kwenye kumpenda Mungu. Udanganyifu utakapokuja, hautakuwa mmoja wa kutimiza ule udanganyifu. Jamani, Mungu akubariki sana na akutunze sana mtoto wa Mungu, na kupenda sana popote ulipo. Ndiposa naongea mambo hayo. Wacha Bwana wabariki. Kwa majina naitwa Pastor Favor. Nifuate pia kwenye YouTube kama Pastor Favor Mbarikiwa, and God will bless you. God bless you. Bye bye until another time. Shalom.